Kwa haraka haraka inabidi tuseme kwamba Chief Godlove amefanya kusudi kwa lengo la kumkomoa Pipi Jojo, na unaambiwa kabisa kwamba hii ni michezo ambayo Chief Godlove anaifanya kwa lengo la kumpoteza Pipi Jojo. Ukiangalia uwezo na IQ na uimbaji na talent, huyu dada jamani ni zaidi ya Pipi Jojo. Yani hii tunaizungumza kiuhalisia na bila ya kuleta ushabiki, hata kama ni msanii mpya, lakini ukiangalia sound ya huyu dada, melody na creativity na hata the way ambavyo anajiswitch, ni msanii ambaye sio kama underground ama upcoming artist, lakini anaonekana kama ni msanii ambaye yani kana kwamba alikuwa kwenye game miaka na miaka. Sasa hili ni balaa jipya na ni bifu ambalo linatengenezwa kwa sasa kati ya Pipi Jojo na Chocolate, na lengo la Chief Godlove kufanya hivyo ni kutaka kumwangamiza na kumdondosha Pipi Jojo asisikike, kwa sababu ukiangalia kwa sasa watu wengi sana watadili na huyu msanii mpya ambaye kwa sasa amekuja na ametambulishwa vyema. Ukiangalia tracklist ya EP yake ina track nzuri tu, na ukiangalia production ya mziki imefanyiwa kwa maproducer ambao pia ni wakubwa, mixing pia kwa Liza kwa asilimia 90 amefanya mixing Liza. Sasa kama unavyomjua Liza kuanzia kwenye issue ya production na hata msanii mwenyewe pia amenyooka. Kwa mwisho wa siku nahisi Pipi Jojo changamoto na kazi yanayo, na kwa sasa mashabiki wanakubaliana kwamba Pipi Jojo baada ya kuingia kwenye lebo ya Nandy amekuwa na nyimbo za kitoto sana. Yani issue sio kwamba labda Pipi Jojo hajui kuimba, lakini uandishi wake umekuwa ni wa kitoto sana. Sasa hebu angalia kwa huyu msanii Chocolate, unagundua kwamba uandishi wake kidogo umeenda shule. Yani nyimbo za Pipi Jojo na nyimbo za huyu dada, yani nyimbo za Pipi Jojo zimekaa kitoto sana, yani ni kama anawaimbia watoto 2000, lakini ukiangalia kwa huyu dada, yani mwanamke yoyote ambaye anaweza kasikiliza ama mtu yoyote ambaye anaweza ka feel sound na akamsikiliza vizuri. Kwa hiyo ukweli usemwe na tuache unafiki bila ya kupendelea upande.